Oa, Fongo.
Ndio mkuu.
Nimeweteni hapa. Yaani nimeweteni hapa ili kusudi tupeane mikakati. Cha kwanza kabisa hapa kijijini maaskari tulikuwa tukipiga nao dili wamehamishwa. Kwa umakini uongezeke. Sawa?
Sawa.
Yani umakini uongezeke.
Ongezeke.
Kwa sababu tunakoelekea tunaweza tukachoma. Muda wote kazi inaweza ikawa mbaya. Sasa sitaki tufikie huko. Hawa waliokuja tutajua namna gani jinsi tutaishi nao. Ila kwa sasa hivi ongezeni umakini.
Wewe bosi, sisi nishakwambia sisi hatuna mambo mengi. Cha msingi wewe cha kufanya hapo, hesabu mkwanja wetu tuwekee hapo, sisi tupige kazi. Mambo mengine sisi hatuyahitaji. Au mnasemaje?
Ndivyo ilivyo. Mimi nikutoe hofu tu bosi wetu. Maana unatujua vizuri sisi. Tuna uzoefu mkubwa sana na hizi kazi.
Sawa sawa.
Tumepitia jeshi. Kwa hiyo kuhusu hao maskari, sio wa migambo kutufuatilia sisi, watapasua kichwa bure tu. Tunatumia akili kwa sababu tunakula mpepe.
We Boxy. Boxy.
Mama, nimeokota hela.
Umeokota hela?
Ndio.
Umeokota wapi? Umeiba?
Hizi hela nimeokota.
Sasa mwanangu, hizi hela ni nyingi, hatuwezi kuzitunza humu ndani. Hii 20,000 hii weka ndani ya matumizi. Peleka ndani utunze. Afu hizi zingine naenda kuzitunza, sawa?
Asa unaenda kutunza wapi?
Naenda kutunza. Leta na hii 20,000, leta na hii hela. Maana wewe kujua kwenye pesa. Ubaki hapa nyumbani, sawa? Wewe baki hapa nyumbani, nakuja sasa hivi, sawa?
Umeona bwana? Hayo mambo mengine ni madogo madogo, tuachie sisi bosi. Unaona bwana?
Unyama unyama, sisi hatuna shombovu, tunakaza tu.
Sema sasa wewe au mambo yako unajua usiyazidishe sana. Muda mwingine unaweza kuharibu kazi.
Shida na mambo ya ajabu huyu, ana mambo ya ajabu, anafikiria kata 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 kata. Wewe mwanangu yule anakupa nini mwanangu? Eh?
Hapana bosi wangu, kama kwa hilo naombeni mnisamehe, lakini mimi napokuwa nakula mpepe na mwenzi mwanangu Bomare.
Kwa hiyo shuko hivi nimepata dili ya pikipiki hizi tano zinahitajika hizi
Tano.
Tano.
tano, na hao wanaozihitaji hawajatoa ndogo, wanatoa 1,500,000, ila pikipiki iwe mang'anyo. Unajua ile chombo bado iko vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo ninachokitaka hapa kuanzia wiki inayoanza hii, mniambie mnahitaji nini, nini kinachohitajika ili tuweze kufanya nini, tuweze kufanikisha kupata hizo pikipiki tano, iwe jua iwe mvua. Hakikisheni tunapata pikipiki ngapi?
Tano mkuu.
Lakini kwa umakini mkubwa. Dua, ongea na huyu jamaa wako anazingua.
Ah, mimi namchanaga kila wakati mwanangu. Mimi namchanaga.
Kingine kwa ushauri wangu, harakati zenu zote hakikisheni zinafanyikia Jongwe, msitu Jongwe. Pale ni vigumu sana mtu kujua kwa sababu msitu umeenda umbali mrefu. Kwa hiyo hata kama kuna mtu atakuwa anafuatilia ni vigumu sana kujua uelekeo wenu, lakini pia ni rahisi kumpoteza.
Kwa hiyo hakikisheni kabisa mnautumia vizuri msitu Jongwe, unaweza kutufanikishia kupata hizo pikipiki ambazo zinahitajika kwa sasa.
Hizo ndo location zetu, kwa hiyo ondoa shaka kabisa, tutafanya kazi kwa uadilifu.
Nawakubali.
Hatujawahi kufeli.
Nawakubali.
Ila mwanangu acha mambo ya mpepe. Nipatana mwanangu.
Mimi najua unanyia kwa bosi kwa sababu unapiga sana mikarate toka umetoka South Africa unajiona wewe ndo mwamba.
Basi poa, kama hilo limeeleweka, naomba mfungue mlango muondoke niende kwenye harakati zingine. Vipi tena kuliko?
Kama unavyojua tumemaliza maokoto vianzio.
Okay, sawa, ndo nawaambia ndo mwe makini sasa, tupige kazi tupate hela. Unaona kama nishaanza kuomba naomba na hela hamjaanza hata kazi.
Najua tena bosi hatuna vianzio, fanya hivyo.
Au ndio yakula mpepe mwana.
Hamna, sio mimi mwenyewe, kambi nzima kama unavyoelewa, hatuna maelekezo.
Kwa hiyo itawatosha.
Sasa bosi atupaje hela ndogo kama hii tena itatusaidia nini wakati unajua tuko kibao?
Janet, mbona umechelewa hivyo?
Dada, una magari mengi kweli, foleni ya kutosha, ndio maana nimechelewa kurudi.
Basi inatakiwa hiyo mbogo uiweke haraka, shemeji yako muda wake wa kurudi huu. Halo?
Hello.
Eh. Nzuri tu, habari.
Sasa kuna mzigo nimepata hapa.
Mzigo?
Natengeneza mpunga zaingia hapo mashineni muda sio mrefu sasa. Toka sasa unaweza ukaniletea.
Sijakuelewa naona.
Kuna hela iko hapo nyumbani. Fungua tu hapo hapo kwenye drawer, kuna nilikuwa nimeweka kwenye angalia tu kwenye drawer hapo kuna kama milioni 1 iko hapo. Chukua uniwekee hapo mashineni. Fanya
Kwa hiyo pesa inahitajika sasa hivi tu.
Sasa hivi inahitajika sasa hivi na kuna wateja ambao wanasubiria. Tamani lakini kama kwa maana bei yake hapo kidogo kama ataleta
Basi haina shida.
au
Eh.
basi tungeka mkubwa sana, ngoja nijisikie. Nitakuja basi.
Basi sawa.
Haya.
Dada, dada, kuna shida gani?
Be. Hakuna shida yote. Kaweke hiyo mboga basi.
Sawa dada.
Vipi, mbona upesi unaelekea?
Naenda dukani kuchukua vocha.
Upo sawa lakini?
Niko sawa.
Basi sawa, mimi niko ndani, utanikuta najipumzisha huko.
Bosi, shikamoo.
Eh. Marahaba, jambo.
Sijambo.
Safi, habari za mida?
Nzuri tu. Uko tokako?
Uko safi.
Eti.
Nimeonana na shemeji yako hapa lakini kama sijamuelewa. Kuna kitu labda kitokea hapa?
Hapana, hamna kitu chochote.
Pako sawa?
Yuko sawa kabisa.
Nakuamini. Sasa sije ukaniangusha.
Eh. Sawa.
Basi sawa, niko najipumzisha huko.
Basi sawa.